Tutakuja kuadhibiwa. Yale waliotufanya Yanga haikuwa kwa bahati mbaya. Leo nimewauliza, mmesema Yanga tu watu wachezaji wetu waliuza mechi. Hii nayo wameuza. Hii nayo wameuza.
Lakini nyinyi mlisema Yanga ni wachawi, wamefanya uchawi labda pengine uchawi ndio labda uliwashinda mkashindwa kupata matokeo na leo.
Mjomba, sisi hatuko serious kwanza, kuanzia uongozi hadi wachezaji. Unajua watu wamesusa kuja uwanjani. Sisi tumejitolea, tumekuja. Basi watupe hata furaha na yani na game ijayo sijui hata itakuwaje, kwa sababu sisi tumekuja uwanjani viti havina watu. Umeona? Tunawaambia wakati zinatoka thank you. Kuna wachezaji walikuwa wanatakiwa wapate thank you kipindi kile.
Kama
Kuna watu wamecheza na kina Tegete, sawa? Kuna watu wamecheza na kina Ngasa. Watu wako kwenye mabonanza kina Ngasa, kina Tegete, wao bado wako uwanjani. Nauliza lingine, nitajie wachezaji ambao watu wamecheza nao wanacheza kwenye kikosi cha Yanga. Mpira ni kitu cha nguvu, nguvu zikiisha na mpira kama ajira, miaka 60 unastaafu. Kuna wachezaji wetu pale wanatakiwa wastaafu. Umeona? Yanga wenzetu tuseme ukweli, maana ukisema anakwambia wewe Yanga. Yanga wamejitahidi. Wamejitahidi kwenye usajili. Miaka minne wameteseka, lakini walikuwa wanafanya, tunaona kuna kitu wanakipambania kitakaa sawa. Sisi tunapiga kelele lakini hakuna chochote kinachoona hata viongozi wetu. Timu sasa hivi kasusiwa Ahmed Ally. Ahmed Ally ndo anapita mtaani anatuomba njooni uwanjani, njooni uwanjani. Hawatokei hata viongozi wetu kwenye vyombo vya habari kuzungumza. Jamani, aliyotokea 1 2 3 hivi hivi hamna.
Pengine labda kuleta kocha mpya inaweza kawa imetibu nani tatizo ambalo liko Simba Sports Club.
Huyu kocha kwa kikosi hichi kesho kutwa tunamfukuza tena.
Benchi.
Kwa kikosi hichi hapa hichi tunamfukuza tena kesho kutwa.
Kocha la CAF.
Kikosi hichi shida sio kocha. Shida wachezaji wa Simba wamechoka. Sasa unakwani huo ni uongo? Wewe haya mwisho tunataka matokeo, tunamuingiza Boko ndo atupe matokeo. Boko pale ndo mwisho tena ndo tunataka Boko akatupe matokeo. Maana ya sababu mchezaji anakaa nje, anaona mapungufu, akiona mapungufu akiingia anarekebisha. Kweli Boko akarekebisha mapungufu mle ndani?
Lakini wakati wa usajili nyinyi wenyewe mlikuwa mkisherehekea wale nyota ambao wanaletwa, mlikuwa hamsemi. Mnadhani nyinyi labda ndio mlikuwa mnalea tatizo tangia mwanzoni?
Mjomba, mpira wa Tanzania mwingi una siasa. Hasa watu wa Simba, mimi nasema tukiendelea huyu mdudu wa Babla atatuumiza mpaka tunakupaka tutashuka Babla. Babla, timu Babla alikuwa kaifikisha pazuri sana. Babla alitupambania tukawa tuko hivi. Kuna viongozi wakawa maslahi yao yamekamatwa hivi, ndo anampiga zengo ya Babla. Hii timu ili twende, anatakiwa arudi Babla pale juu, tuanze kufanya usajili. Tukubali tu jamani, huu mwaka mmoja tutateseka, si ndio? Tunatengeneza kikosi, Babla akae juu, twende.
Unamwona mnyama akienda nusu finali kama alivyo malengo yenu msimu huu?
Akafanye nini nusu finali? Nusu finali mchezo ni?
Nasema
Akafanye nini nusu finali?
kwa hiyo hamwendi nusu finali.
Labda tukatembee tu. Kwa timu kikosi hichi.
Robo finali.
Mjomba anakwambia tunaenda kufanya nini? Si shughuli yetu ishaisha.
Mmemaliza.
Kwa sababu mpira ni mashabiki, si ndio? Pamoja na wachezaji na mashabiki. Sisi mashabiki tushakataa. Tushakataa mashabiki, sasa hivi tutakuwa hatuji uwanjani, wabaki viongozi na wachezaji wao.
Hii timu yenu, lakini mkisusia mnawasusia viongozi, unadhani kwa
Sasa mjomba, timu yetu tunalipwa nini? Hao viongozi wanalipwa, sisi tunalipwa nini? Sisi tunalipwa nini? Mimi nalipa kiingilio mwenyewe, si ndio? Kadi ya wangu wanachama nalipa mwenyewe, jezi nanunua mwenyewe. Haya, mimi nanufaika nini? Si nataka furaha tu. Kama furaha uipati, unafuata nini uwanjani? Si unakaa nyumbani tu.
Bana, shukrani sana.
Asante.
Mmepata sare ya goli 1-1 mchezo wa kwanza kwenye klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi Sako. Kwanza shida ilikuwa wapi kwa Simba Sports Club?
Kwa kweli wachezaji wajitumi. Tunasema kweli kabisa, wachezaji wajitumi. Wachezaji kabisa, mnaona kabisa kwamba hata kocha mwenyewe kwa kweli alichokifanya kwa leo kwa kweli haijatupendeza sisi wana Simba. Hivi kama hivi kwa mpira kama huu kwa kweli mimi naamini kwamba watu watakata tamaa kuja uwanjani kwa mtindo huu. Haiwezekani wewe unamtoa Shemaloni. Unajua kabisa Shemaloni amefanya kazi kubwa pale, unamtoa Shemaloni. Unamwacha nani huyu Mzamiru. Mzamiru muda wote unamwacha kabisa kwa toka dakika ya mwanzo mpaka ya 5 mimi sijaona Mzamiru amefanya kazi. Umeona bana? Yaani ni kitu ambacho kwa kweli viongozi wao na benchi la ufundi leo haijatutendea haki kabisa.
Lakini Simba ina kikosi kipana na naamini kutoka kwa Shemaloni pekee yake inaweza kuwa shida kushindwa kupata alama tatu.
Na kwa hivi hebu tazama kwanza, baada ya kutoka Shemaloni mpira tumeutafutaje sisi? Yaani tumechezewa mpira mpaka anarusha goli baada ya kutoka Shemaloni. Yaani hakuna alichokifanya kocha baada ya kumtoa Shemaloni. Unajua Saido hayuko mchezoni. Yasi Mzamiru pia hayuko mchezoni. Watoe hao watu mapema. Sisi tunategemea watu wanatoka mapema hawa. Wanakuja kutolewa watu ambao sio kabisa. Yaani kwa kweli leo umetuo sana sisi kama Simba. Sisi tunaacha shughuli zetu tunakuja support Simba yetu, lakini hakuna kinachofanyika. Sijui viongozi hawaoni, sio macho. Wanatutakia nini sisi kama mashabiki? Wanatutaka nini hawa viongozi wetu? Wanataka kitu gani sisi?
Sasa unahisi kwa kikosi chenu leo kilivyoweza kupangwa, kuna baadhi ya wachezaji wameweza kuanzia nje. Leo hii unahisi ndio imeweza kupelekea matokeo ya leo kwa hivi?
Yaani kila kitu kinachoonekana leo, wale wachezaji ambao tunajua kwa quality player wameanzia nje, ndio sababisho leo tunakuja kutoa suluhu nyumbani. Kweli sisi wa kutoa suluhu nyumbani, hapa nyumbani tutoe suluhu. Na hawa tulikuwa tunatakiwa tuwapige nje ndani, lakini mimi sielewi hawa viongozi wetu na benchi la ufundi kweli. Huyu kweli ni kocha wa magolikipa, mimi simuamini kabisa mpaka kuanzia leo.
Unaona matumaini ya kwenda robo finali au nusu finali kama ilivyo malengo yenu?
Ngumu, huwezi kwenda robo finali au nusu finali kwa hali hii, huwezi kwenda mahali.
Ah bwana.
Huwezi kwenda mahali popote ndugu waandishi, naambieni. Hivi wewe hivi utaenda mahali kwa timu nzito namna hii kama imebeba mawe miguuni bwana?
Tuangalie tu ligi. Wazoefu huku mnasema.
Sisi ni warefu lakini sio kwa hivi. Hii timu yetu yani hamna kitu chochote.
Ah?
Hii nembo ya Simba ndio nzoefu lakini sio wachezaji. Nini kifanyike bana? Mimi nasema cha kwa yani haraka na mapema kocha mkuu aje hapa asawazishe haya maswala. Na kocha mkuu akitaka wachezaji, viongozi wampe wachezaji anaotaka kocha mkuu.
Lakini wanasema kwamba ni kama vile mmebadilisha wigi kichwa kile kile, kuleta kocha mpya inaweza isiwe tiba kwa timu.
Ndio nasema hivi, dirisha dogo linakuja, wasajili. Hakuna wachezaji, Sedoka kazeeka. Kuna wachezaji wengine kwa kate panga waondoke kabisa, kwa sababu tayari hawana msaada na timu. Yaani mtu anajituma kwenye timu ni Kibu Denis peke yake ndio anaojituma kwenye timu. Timu ya Simba anaojituma ni Kibu, wachezaji wawili. Wewe tuangalia Yanga. Hawa ASEC Mimosas wangekutana na Yanga hawa wangefungwa hata goli 4 au 3. ASEC wangefungwa, sio Simba. Simba ni ile kipindio, sio sasa hivi. Mimi nasema kwamba sasa hivi hamna timu ya Simba. Kama vipi sisi washabiki hatutakuja uwanjani.
Kwa hiyo Simba sasa hivi Saku ni kama jina tu limebaki.
Limebaki kuna wachezaji pale, hakuna wachezaji ambao wanajituma. Useme kwamba mchezaji anajituma kwa ajili ya kutafuta matokeo, hamna kitu chochote. Mimi nasema kwamba hatutakuja uwanjani, viongozi mkae mkijua. Tutasusa kwa sababu hakuna wanachotufaidisha. Sisi tunalipa kiingilio, tunalipa jezi zetu, lakini bado nyinyi mna viongozi wanaangalia tu swala kama hili. Wajibisha wachezaji kama hawafanyi vizuri, wajibishe tu, kwani nini bana? Wachezaji wengi hawajajituma. Aliyojituma nakwambia ni watu wawili, watu Shemaloni na Kibu Denis ndio wamejituma, na kule nyuma labda Inonga pamoja na nani na Kennedy Juma, hao ndio wamejituma. Hao wengine ovyo kabisa, hamna kitu chochote.
Saku, mwisho kwa viongozi wa Simba.
Neno la mwisho mimi nasema hivi, viongozi wa Simba tathmini, hatutaingia uwanjani, wataingia wenyewe. Hakuna wachezaji wanaojituma bana, hamna wachezaji wanaojituma.
Nani ajitume unavyomuona wewe?
Wakina
Bwana brother, mambo vipi?
Fresh bwana.
Umeshuhudia mchezo?
Nashuhudia mchezo mbovu, sije kuna mbovu, timu Simba mbovu, yani Simba imekwisha, imekwisha, imekufa.
Amekwaje tena?
Si tatizo nini? Mimi naona kama viongozi labda hawalipi mshahara wachezaji. Kama analipa mshahara hawezi kucheza kiwango hicho. Yaani kila mchezaji unaona kabisa anachukua mpira kaanguka mwenyewe, kateleza. Yaani sielewi anachoongea. Sisi tumechoka na timu hii. Tunakoelekea sisi hatuji tena uwanjani, waje na watoto zao na wake zao waje wapige washangilie. Sababu sisi tunaumia, tunatoka mbali mikoani Morogoro huko. Umeona mimi ninaendaje Morogoro sasa hivi? Nimejichora chora hivi kama ni katuni. Umeona mimi na familia yangu lakini naipenda timu nafanya hivi. Naonekana kama kituko, umeona?
Tegemea uje kipato cha kutegemea.
Mimi nategemea watu wadogo kama tuwapige tatu nne kwa Simba hii. Wewe unatoka Suluhu na huyu mtoto unaenda kuchukua pointi kwa nani tena? Eh?
Shida nini?
Shida mimi naona viongozi ndio wanajua, viongozi wanajua kama hataki kuongoza timu, achie wote waondoke. Kuna watu waje, Mangungu kakaa pale na wenzie wote wote waondoke. Umeona? Kwa nini sisi kila siku tu sisi wenzetu wanacheza mpira? Wewe hata Yanga jana amefungwa lakini amecheza mpira umeonekana. Unasema kwa bahati mbaya mpira umetokea. Sisi tunatoka Suluhu lakini mpira tuliocheza haueleweki, haueleweki. Huu maajabu gani?
Pia alocheza
Haueleweki. Hata bora zetu waliofungwa jana wamecheza mpira. Huu ndio ukweli. Simba imekuwa mbovu, yani kama bata sasa hivi anatembea hivi wachezaji. Mpira gani? Hatuji tena. Waje wenyewe.
kwa nini hamji uwanjani?
Sasa unakuja kufanya nini? Unakuja nini? Wewe unakuja kuangalia mpira wacheza kama bata vile wanatembea uwanjani wanakuwa wenyewe. Mpira gani huu? Sisi tunatoka mbali Morogoro wapi huko tunaacha kazi zetu za maana za tuingizia hela bwana.
Lakini ndio timu yenu hii, mnamsusia nani?
So tunasusia wenyewe kina Mangungu waje na watoto zao, sio wana watoto wengi waje nao, familia zao wakwe nani waje washangilie.
Wanasema ikishinda moja inakuwa Simba ya wote, ikifungwa inakuwa ya Mangungu.
Ya wote ndio kuna tatizo. Simba ichezi mpira huu. Mimi nashabikia Simba tangia mwaka 90 na ngapi? Umeona? 98 nashabikia mpira. Umeona Simba sijawahi kuona mpira unacheza kama leo. Mpira mbovu mbovu. Haya tumekosa kuchukua pointi hata tatu hapa na ASEC. Tunaenda kumfunga nani?
Tunafunga nani tena?
Nani apewe lawama sasa kwenye mechi?
Apewe lawama mimi viongozi wapewe lawama, kuna tatizo wao wanalijua. Yaani wao wanalijua tatizo viongozi, sio bure. Kama wachezaji wanadai posho, mimi kama sio kudai posho, basi kuna migogoro yao kati ya kina Karua na kina Mangungu. Wakawa imalize, sisi tunaumia. Sisi tuna familia tunaacha nyumbani, mwana tunakuja huku kushabikia timu, tuna kazi za maana tunafanya, tunazingizia kila siku. Tunakuja tunatumia hela, umeona? Tunatoka mikoani huko. Sisi mimi na Udiji kama hivi, na Udiji. Watu wa Yanga jana anacheka kinoma, hata hawana simu wapokee. Leo hii wanaanza kunipigia mimi. Mpira mbovu. Bora hata Yanga jana wamefungwa, lakini wamecheza mpira wameonekana. Bora hata tungefungwa lakini tumecheza mpira, matokeo unajua dakika 90 ni matokeo yanatokea hivi.
Mnajiona mkitoboa hatua ya nusu finali kama mnavyolenga msimu?
Mimi hapana, nakataa. Mimi sio mnafiki.
Yaani nisikize nikwambie.
Kwa utumbo utumbo
Nisikize nikwambie. Mpira tunaocheza sisi. Yaani hapa kocha hata aje Ferguson hapa hatutoboi.
Yaani hata kocha
Hata Ferguson aje hapa hatutoboi. Hatutoboi kabisa. Yaani sisi hapa ndo kwa heri. Sasa hapa ndo hapa kwenyewe tunatoa sare. Huko mbele inakuwaje?
Yaani hapa ndo mmetoka.
Hapa sisi ndo basi. Yaani hapa wale mashabiki ambao wanajifanya kwamba ni vihelehele, wanatetea ujinga, waache usenge. Waache usenge.
Mimi brother, mimi ambacho naweza kusema kwamba zile tano tulizofungwa na mtani haikuwa hujuma, wanaonea wachezaji. Hii timu inatakiwa ifanyiwe overhaul. Yaani timu yote ni mbovu. Viongozi basi watuambie viongozi kwamba wameuza timu, hawataki kuwa na timu basi. Mimi natoka huko siu Bagamoyo huko, nimekuja kuangalia mpira, nafikiri kidogo watafanya marekebisho. Wewe hivi lini Licha Malona kacheza namba 6 kweli? Mpira ni taaluma ya mtu tunaoheshimu. Kama daktari na ambaye sio daktari anajulikana, lakini mpira mchezo wa wazi. Wewe mwenyewe ukiangalia unaona kabisa timu haina chochote, wanacheza wanazunguka zunguka tu. Yanga nawapongeza, wamecheza vizuri, wamefungwa. Lakini kwa namna moja ama nyingine hatuna mwakilishi nchi hii. Asanteni sana.
Bwana mtani, umeona pia la mtani leo.
Bwana pira makande nimeliona ndugu zangu.